Mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribishe katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti ya siku hii ya leo ya hapa nchini Tanzania. Kumbuka leo ni siku ya Jumanne tarehe 15 Agosti mwaka 2023. Mimi naitwa Hussein Makame. Karibu. Kabla tujakwenda katika magazeti, hebu tupate elimu ya mpiga kura. Sifa za mgombea wa kiti cha ubunge. Kwa mujibu wa ibara 67 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, mtu yeyote atakuwa na sifa za kustahili kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge endapo ni raia wa Jamhuri ya Muungano, ametimiza umri wa miaka 21, anajua kusoma na kuandika katika Kiswahili au Kiingereza, ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa, hakuwahi kutiwa hatiani na mahakama yoyote kwa kosa lolote la kukwepa kulipa kodi ya serikali katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Na mtazamaji wa NEC Online TV, baada ya kupata elimu hiyo ya mpiga kura, sasa twende tukaangalie magazeti ya siku hii ya leo yanazungumza nini katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya. Tunaanza na gazeti la Habari Leo toleo la Afrika Mashariki. Katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema kasi kuwezesha wananchi yaongezeka. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Majaliwa anasema serikali haitaki mzaha. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na habari nyingine inasema katika ukurasa huu wa mbele gazeti Habari Leo ikiandikwa juu kabisa ya gazeti hili ikisema wizara yahadharisha kutumika utapeli viwanja. Hili ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, habari za michezo na burudani, mbio za ubingwa bara zaanza leo, Robertinho afurahia taji la kwanza, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho, na habari nyingine ikisema makocha wasema Yanga ilikuwa bora zaidi. Hili ni gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari za michezo na burudani. Na kwa upande wa gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inaongoza ikisema rungu kuwashukia watumishi wa zembe, na habari nyingine inasema mambo 10 muhimu yaliyoipaisha Posta. Ni habari katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Kwa upande wa gazeti la Uhuru, habari za michezo na burudani, burudani imerejea, ni ligi kuu bara msimu wa 2023-24 inaanza leo. Ni gazeti la Uhuru kwa upande wa habari za michezo na burudani. Nipashe kwa upande wake katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema wakili asema Dr. Slaa yuko polisi tuhuma uhaini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema anayedaiwa kuzikwa mwaka 2018 aibuka afunguka alikokuwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema nusu ya madaktari kufeli, serikali yaunda kamati kuchunguza. Hili ni gazeti la Nipashe kwa upande wa habari zilizoandika katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Habari za michezo na burudani, gazeti Nipashe, Yanga yamfungua macho Robertinho, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Nyingine ikisema tambo za tawala ligi kuu bara ikirindima leo, ni gazeti la Nipashe, habari za michezo na burudani. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza, Rais Samia ajitosa kilio cha madaktari, na habari nyingine ikisema maandalizi ya kupandikiza mimba MNH yaridhisha bodi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti Majira. TPC yaanika mafanikio, mapato yake yaongezeka, ni gazeti hili la Majira katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Majira, habari za michezo na burudani, ligi kuu kuanza kutimua vumbi leo, Simba Sports Club Yanga hakuna kulala, ni gazeti la Majira katika habari zake za michezo na burudani katika siku hii ya leo. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Slaa Mwabukusi bado giza totoro, ni habari ikiandikwa ikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti Mwananchi. Habari nyingine ikisema mgomo wa daladala bado moto, Chadema wataka kujipima Mbarali, ni uchaguzi mdogo huo Katika jimbo hili la Mbarali, ambapo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inasemekana inataka kuingia katika kinyang'anyiro cha kumpata mbunge wa jimbo hilo la Mbarali. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Na kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti, habari za michezo na burudani, likiongozwa na habari inayosema Robertinho amtisha Gamondi, asema ndoo zote zetu. Haya, Hispania aficha faili la Salim. Ni kidokezo katika habari hiyo ikipamba ukurasa wa kwanza gazeti Mwanaspoti. Habari nyingine inasema soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga. Na katika habari nyingine kuna habari inasema hapa mashabiki United pressure kisa Bruno. Haya ni gazeti hili la Mwanaspoti likituhitimishia kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.